Mtazamaji popote ulipo, inaelekea saa 1 kamili, yani tumesalia na dakika 2 tu saa za Afrika ya Mashariki, nikitumai kwamba jioni yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatatu, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Januari mwaka 2018. Hizi ni taarifa za KTN leo, mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, jioni hii familia moja huko Uasin Gishu inatafuta haki baada ya polisi waliohusika kwenye patashika ya kuwaondoa wachuuzi mjini Eldoret kudaiwa kumpiga risasi mguuni msichana Mercy Sitienei. Sasa Mercy amesalia na risasi kwenye paja ambayo madaktari wamemshauri kwamba akiiondoa basi itampa ulemavu. Elvis Kosgei anatufungulia taarifa zetu jioni hii kutoka maeneo hayo.
Polepole
Anajitahidi kutembea kwa hisani ya uchungu anaohisi mwilini. Mercy Sitienei, msichana wa miaka 22, anadaiwa kupigwa risasi mnamo Alhamisi kwenye duka la M-Pesa baada ya vuta ni kuvute baina ya maafisa wa utawala, askari wa kaunti na wachuuzi mjini Eldoret.
Hiyo tu ni pesa ya mtu imeenda na analipa school fees huko.
Sitienei anadai kujifungia dukani baada ya kusikia mshike mshike huo. Dakika chache baadaye akahisi uchungu fulani mguuni.
Venye tulifungua, tukajaribu kuangalia, tukaona kuwa ni risasi imepenetrate kwa mlango, alafu ikaniingia kwa mguu.
Baada ya kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Moi na kuhudumiwa na madaktari, Sitienei anasema kwamba aliambiwa hawezi kuichomoa risasi hiyo mguuni kwani ilikita kwenye mshipa wa mkondo wa damu. Mercy ambaye aliajiriwa tu kujitafutia karo ya kwenda chuo kikuu, sasa anahisi ndoto yake imekatizwa ghafla.
Sasa amekuwa affected. Ufi tunataka justice ifanyike.
Na tunataka kujua nani aliwekea hiyo askari sei apyetwane risasi kule.
Na ili kuupata upande wa pili wa kisa hiki, naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno anasema kwamba wanasikitikia jambo hilo, ila kaunti haina ufahamu wowote.
That stray bullet, I don't believe that the officers were shooting to do anything. I believe, you remember when one enforcement officer was knifed, then it became a security issue to everybody. But I think it was an unfortunate incident. I don't want to comment much on that. I believe it was an unfortunate incident that happened.
Chemno ameyapinga madai kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi, kwani anasema walikuwa wanakabiliana na wahalifu waliokuwa na bangi na hata walimpiga kisu afisa mmoja wa kaunti.
Na baadhi ya watu walikuwa wanauza bangi, wengine wanauza pombe haramu.
Not support the way some of our people are being handled, but we are not supporting that we be lectured by any other politician outside this county.
Ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini jambo hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika afisi za kampuni ya maji na maji taka kaunti ya Murang'a MUWASCO na kuwalazimu maafisa wa polisi kupiga kambi katika afisi hizo na hata kumfungia waziri wa maji wa kaunti hiyo Paul Macharia nje ya afisi. Hali hiyo ilisababisha malumbano makali baina ya polisi na raia ambao waliotaka Macharia kuruhusiwa ndani ya afisi. Mwanahabari Hussein Mohamed anatupa taswira ya mambo yalivyokuwa mapema hii leo.
Katika kampuni ya maji ya kaunti ya Murang'a, MUWASCO, ilianza kama salamu kwa masahibu wawili,
Engineer are you? Salama.
Yes.
Kwa mzima?
Kabisa.
Okay.
Yes.
Unafanya kazi nje?
Yes, I found my office closed.
Which office? This is my office.
This is the office.
Mhandisi Daniel Ng'ang'a na waziri wa maji kaunti ya Murang'a Paul Macharia. Muda si muda, masaibu wakasalia kuwa mahasimu.
And you are on leave. I gave you a leave. I'm the CEO Water and Irrigation Engineer. Let us not play cat and mouse games.
I'm employed.
Which office are you talking about?
Ubabe wa umiliki wa kampuni hii ya maji ukiwaacha kila mmoja na hoja za haja,
Public servant who is on leave.
I'm supposed to be given leave by the board of Murang'a Water.
By who? You are supposed to report to me. I'm the CC in charge of water and irrigation.
You are part.
wafanyakazi wakisalia kurekodi yanayojiri moja kwa moja. Kitovu cha mvutano huu ukiwa ni umiliki wa kampuni hii ya maji. Mhandisi Daniel Ng'ang'a alipewa likizo ya lazima baada ya mahakama kutoa uamuzi wa serikali ya kaunti kuhusika na shughuli ya kampuni ya maji na kuteuliwa Kwa bodi mahsusi ya watu 13. Nje ya lango kuu la kampuni hii, maafisa wa polisi waliwazuia wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Murang'a
Kũgereria manyamũ mothe mararia na.
kuingia katika kampuni hii wakidai walikuwa na barua ya mahakama wanayotimiza. Baada ya mtafaruku kunoga, ofisi zikasalia kuwa mbili. Waziri wa maji aliingia ndani katika afisi hii, huku aliyekuwa mkurugenzi naye akipoza kovu za cheche za maneno kwa chai na kuendeleza shughuli yake nje ya afisi kuu bila wasiwasi. Tuhuma ambazo zinajiri ni kuwa Ng'ang'a na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Muwasco wameshirikiana na kuwapa ajira watu wa karibu wa familia na pia kufuja fedha za kampuni hii, tuhuma ambazo wamezitaja kama porojo. Hadi kwa sasa ubabe wa mvutano kati ya bodi ya kampuni ya maji ya Muwasco na serikali ya kaunti ya Murang'a unazidi kukithiri. Hussein Mohamed, KTN News.
Mtazamaji, watoto wawili wamefariki na wengine watatu wanaendelea kupokea matibabu baada ya kula muhogo wenye sumu kaunti ya Siaya. Watoto hao waliripotiwa kula mhogo huo walioandaliwa na baba yao ambaye hakufahamu aina ya mhogo ambayo aliyowapa wanawe. Kevin Ogutu anatuarifu kutoka kaunti ya Siaya.
Otieno, Allan Odhiambo, David Ochieng, Margaret Akoth, Brian Odhiambo.
Ni watoto watano wa Celine Anyango aliowaacha wakiwa wazima Ijumaa ya wiki iliyopita mikononi mwa baba yao.
Maneno ya watoto.
Na ni hapo ndipo yanamshinda kusimulia yaliyotendeka, kwani hata yeye mwenyewe hakuwa nyumbani wakati huo. Kamera inapotolewa, Celine ananiarifu kwamba watoto hao walipikiwa aina ya muhogo wenye sumu na baba yao ambaye hakufahamu alichokuwa akiwapikia wanawe. Mwishowe, watoto hao watano walikimbizwa hadi kituo cha afya cha Ambira na baadaye kupelekwa hadi hospitali ya rufaa ya Siaya. Wenyeji wa Siaya wanatambua aina hiyo ya muhogo wenye sumu na taratibu ya kuitumia.
Lakini hiyo mihogo tunatumia kwa ugali tukisiaga. Hata kuna yenye tumepanda ya kukula, sasa zimechanganyikiwa.
Sana sana huwa tunatumia kwa ugali. Unaitoa kwa shamba, unakuja, unatoa hiyo ngozi yake, unaitengeneza vizuri, unaikausha kwa jua. Alafu baadaye unaipeleka, unaiweka mahali inamaliza kitu kama siku 3.
Aina hii ya muhogo umekuwa chanzo cha vifo vingi katika kaunti ya Siaya, hasa watoto. Kevin Ogutu, KTN News.
Kesi iliyokuwa ikipinga ushindi wa gavana wa Taita Taveta Granton Samboja imetupiliwa mbali na jaji wa mahakama kuu ya Voi Eric Ogola. Jaji Ogola alisema kuwa kesi hiyo iliyowasilishwa na wapiga kura haikufikisha kiwango cha sheria kinachohitajika. Wafuasi wa Samboja walifurahia uamuzi huo wa mahakama. Wafuasi hao walijaribu kuzuia gari la Miguna Miguna ambaye walitaka kujua sababu yake ya kuwa mahakamani. Aliwasilisha kesi alikuwa ametilia shaka stakabadhi za elimu za Samboja. Samboja alichaguliwa katika uchaguzi wa Agosti 8 kupitia chama cha Wiper.
Hatuwezi sema ni ushindi haswa, ila koti imeonelea kwamba mambo hayo yashughulikiwe na ile koti ya huko, na koti imesema ya kwamba kuna wale watu ambao wanaweza shughulikia, kuna EACC, kuna DPP, kuna Attorney General kwenye ile kesi, na kwa hivyo sasa tunatoka Voi tunaelekea Nairobi, ambapo kesi hiyo sasa itasikizwa kule Nairobi.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko amevunja kimya chake tangu kutangaza kujiuzulu kwa naibu wake Polycarp Igathe, sasa akisema atashirikiana na viongozi wengine kuendesha serikali yake. Akionekana kupuuza athari zozote kufuatia kujiuzulu kwa Igathe, Sonko aliyekuwa akizungumza mjini Mombasa amesema bado anashauriana na chama cha Jubilee pamoja na wadau wengine kabla ya kutoa mustakabali wake.
Nimekuwa mbunge, nimekuwa seneta kwa Nairobi na Mwenyezi Mungu yuko, kazi itaendelea. Sisi tumejitolea kufocus on service delivery, kuangalia zile shida na challenges. Nakubali kuna challenges Nairobi ambazo lazima tuzikalie na hawa viongozi na stakeholders wengine na wananchi wenyewe, tupatie wananchi services bora. We have to go and consult, to engage party leadership yetu, MPs, other MCAs Na in this case hii ni matter si ya Jubilee peke yake, ni matter ya Nairobi wote, Jubilee na wale wengine. Kwa hivyo tutaikalia chini, hakuna mahali watu hawezi kuongea.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Pata kamusi ya leo alafu nitarudi tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi. Kamusi ya leo inaangazia neno dhihaka. Neno hili linamaanisha kichekesho au mzaha. Mfano katika sentensi, babu alifanya dhihaka kuhusu wauzaji nafaka na kuwaacha wajukuze wakicheka kwa furaha.
This is KTN News.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
We urge members of the public to work closely with the media and collaborate in ensuring cohesion and development. Journalists are just messengers. They only amplify what is happening. Please let them do their job.
This is KTN News.
Mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Jamii ya Wasamo ni koo ndogo miongoni mwa Waluhya, lakini ina itikadi zake ambazo zinatofautiana na baadhi ya koo kuu za Waluhya. Jamii hiyo, mtazamaji, ilikuwa na mkutano wa kitaifa hivi majuzi kuelezea baadhi ya maazimio yake. Mwanahabari Paul Nabiswa anatuarifu zaidi.
Muungano wa kitaifa wa watu kutoka koo ndogo ya jamii ya Wasamo ambao wanapatikana katika koo kubwa za Wakabarasi na Watachoni chini ya kabila la Waluhya walikuwa kwa mzee Zakayo Ashundu kwa Sergoit katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, kujadili masuala yanayohusu jamii hiyo.
Sisi kama Wasamo tunajaribu kuleta amani kwa watu wetu. Ikiwa watu wetu wamekosana, Hakuna haja ya kupeleka watu kwa kotini kwa serikali huko tujitambulisha, hapana. Tunataka tufunikane, na kufunikana ni sisi wenyewe kuongea pamoja, tukae pamoja kama Samo, tunajadili hiyo maneno yenye imetokea kati yetu, tunamaliza tu kama ukoo.
Si hayo tu, kuna nafasi muhimu ya wanawake na watu wenye mahitaji mbalimbali.
Nashukuru ukoo wa Samo ni ukoo peke yake ambaye inatambua mama au mwanamke au mtoto msichana. Hii association ina accommodate Samo girl mwenye ameolewa nje anajiunga na hawa, Samo woman mwenye ameolewa kwa boma anajiunga na hawa, na mzee pia mnatembea pamoja.
Katika familia wakati mwingine watu ambao wako na mahitaji maalum walionekana kuwa kama watu ambao wamelaaniwa. Lakini nataka kushukuru jamii ya Samo ambao wali appreciate, wali embrace mambo ya disability ama watu wenye mahitaji maalum. Mimi nikiwa mmoja wao, nimeshughulikiwa na nikafika mahali ambapo niko.
Lakini muhimu pia ni kuwa jamii hiyo inajigamba kwa kutoa mwanafunzi bora wa KCPE mwaka uliopita.
Napenda Wasamo wasomeshe watoto wao. Tunashukuru sana yule msichana ambaye alifanya vizuri Kenya mzima. Mnaona hata sisi pia tuko kwa mapu, tumejaribu.
Moja ya tofauti kubwa na koo nyingine za Waluhya ni kuwa Wasamo hawali kanga, ndege wa msituni anayefanana kuku, na vilevile hawaoani. Koo hii ndogo inaweza kulinganishwa na ile ya Baengele ambayo inapatikana kwa Wanyala na vilevile Wabukusu, ambayo ni mizizi ya aliyekuwa makamu wa rais marehemu Wamalwa Kijana. Miongoni mwa watu mashuhuri kutoka katika jamii ya Wasamo wanajumuisha aliyekuwa waziri wa afya wakati wa utawala wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, Joshua Angati, ambaye vilevile alikuwa mbunge wa Malava. Paul Nabiswa, KTN News.
Naibu wa Rais wa Burundi Gaston Sindimwo, ambaye yumo humu nchini ziarani, amesisitiza kuwa taifa lake lipo thabiti licha ya misukosuko wa kisiasa na kiusalama ambao umekuwepo miaka ya awali. Sindimwo pia amezungumzia hali ya Burundi na hata misimamo yake kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Hebu tupate kionjo cha mahojiano ya kipekee baina yake na mhariri wa KTN News Joe Ageyo ambayo yatakujia kwa mapana mwendo wa saa 1:30 kwenye taarifa zetu sehemu ya pili kupitia KTN News.
Nimekuja hapa matembezini ili sababu tuko kwenye likizo. Kama tuko kwenye likizo, mtu akiwa kwenye likizo lazima aende atizame wandugu, atizame familia, na mimi hapa Kenya nina wandugu wengi na familia nyingi, na ndio sababu niko hapa ili nije kuchukua likizo na wandugu ili tunasahau mambo ya kikazi.
Naam, Wakenya wengi wangependa sana kujua hali ikoje nchini mwako, maanake kumekuwa na mambo mengi tangu mwaka 2015 na hali fulani watu wakifikiria labda kuna hali ya wasiwasi nchini Burundi, labda utovu wa usalama. Wewe kama naibu wa rais ungependa kusema vipi kuhusu hali ilivyo kwa sasa nchini Burundi?
Kwanza naweza kuambia kama ukiona naibu wa rais, naibu wa kwanza, naibu wa pili wanaenda kukamata likizo kama nchi mbalimbali, ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha nchi ina amani, sababu kama hakuna amani hatuwezi kukamata likizo hivi. Nakwambia kama hivi makamu wa pili yuko hapa mjini Nairobi, lakini sisi wote tutaondoka siku ya kwanza, ni kuonesha nchi ina amani. Ndio nchi yetu ilipita katika tatizo ili tatizo lilipokuwa mwaka wa 2015, basi hayo tumeacha nyuma, hivi tumeenda mbele, na ndio sababu hivi nchi tuko tunarekebisha, tunatia kwenye msimamo wa amani, msimamo wa umoja. Kwa ujumla nchi yetu hivi Burundi ni nchi ya amani, na tunaelezea, tunataka kujulisha mataifa wajue kama nchi ya Burundi ni amani.
This is KTN News.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo michezo. Tunaarifiwa kuwa klabu ya Bandari imekamilisha shughuli ya usajili wa wachezaji wapya inapojiandaa kwa msimu mpya wa ligi kuu ya soka nchini utakaong'oa nanga tarehe 2 mwezi wa Februari. Mkurugenzi wa kiufundi katika timu hiyo Twahir Muhiddin amethibitisha kuwa mlinda lango wa Rwanda Abubakar Bashunga ndiye mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kashunga ambaye aliwahi chezea mabingwa wa ligi kuu nchini Rwanda Rayon Sports atajiunga na mshambuliaji wa zamani wa Gor Mahia Wycliffe Ochomo na David Kingatwa ambaye amerejea kutoka Uswizi. Miongoni mwa wachezaji ambao walioachiliwa ni Noah Abich, Jacob Kelly na Enoch Agwanda. Aidha, Wilson Oburu ameteuliwa kocha msaidizi wa walinda lango na pia meneja wa timu.
Tu au motisha kwa wachezaji wetu wa Mombasa kwamba wajionee kwamba kuna nafasi nzuri na ya rahisi kuingia main team, kwa sababu ni katika mpango wetu ni kwamba timu yetu ya Mombasa tujaribu vyovyote vile ili vijana wetu wapate ajira, lakini na wao si kupata ajira tu, ni wawe ni wenye na uwezo wa kusaidia.
Mshambulizi wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Okoth atakuwa mgeni maalum katika makala ya mwaka 2017 ya tuzo za mwanaspoti bora yani Soya ambazo zitafanyika Jumanne jijini Nairobi. Michael Okoth ni mshambuliaji ama mshambulizi wa zamani wa timu ya Shabana ambayo iliyocheza katika ligi kuu ya Kenya na timu ya Kenya Breweries ambayo kwa sasa inajulikana kama Tusker FC. Alichezea Harambee Stars na kuwakilisha Kenya kwenye dimba la Afrika kwenye makala ya 1990, 92 na mwaka 2004. Alichezea timu ya Racing Genk ya Ubelgiji na kushinda ligi mara mbili. Wakati huo huo, bingwa wa dunia wa zamani Douglas Wakihuri amepongeza waandalizi wa tuzo za Soya. Na kwingineko, kikosi cha polisi almaarufu Chafua Chafua kimepokonywa taji la kitaifa la ligi ya ndondi humu nchini na badala yake kukabidhiwa timu ya KDF. Hatua hii inafuatia uchunguzi uliofanywa baada ya madai ya uamuzi duni katika raundi ya mwisho ambayo ilifanyika katika uwanja wa Mbuzi mwezi wa Novemba mwaka jana, ambapo timu ya polisi ilitawazwa mabingwa baada ya kuzoa alama 103. Hata hivyo, chama cha ndondi nchini kikiongozwa na mwenyekiti John Kameta kumradhi, amethibitisha kuwa ushindi huo haukuwa wa halali, ndiposa wakaamua kuwakabidhi KDF taji hilo.
Raundi ya pili inaonekana kuwa moto sana hii.
We went back to the documents and we realized that there was wrong posting on that bout. So Muthama actually won that controversial fight. And because the board or myself don't have the powers to cede any decision, we had to go back to the referees and judges. We gave them the papers, they went through, they filled the tallying, and they really confirmed that Muthama was a winner.
Mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama, lakini katika sehemu ya pili hii leo kupitia KTN News tuna makala maalum. Mtazamaji, utakumbuka katika kipindi cha miaka miwili iliyopita hivi taifa la Burundi limekuwa na misukosuko kadha wa kadha ya kisiasa, misukosuko ambayo imepelekea baadhi ya viongozi kupoteza maisha yao na hata wanaharakati wengine. Basi hii leo mwanahabari ama sio mwanahabari bali mhariri mkuu katika kituo cha KTN News Joe Ageyo alipata fursa na kuzungumza ama kufanya mahojiano ya ana kwa ana na naibu wa rais kutoka Burundi. Hayo ndio makala maalum tumekuandalia katika sehemu ya pili. Asante sana kwa kutazama taarifa zetu. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.
This is KTN News.